Siku moja baba na mama walikaa mbele ya mtoto wao anga anayetembea, anayetambaa. Mama akamuuliza, huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto amfae nani kuliko mwenzie? Baba akamwambia, anifae mimi, kwa sababu mimi ndo mwanzilishi wa familia. Hata kama atasema amepata mama bora, kama sio mimi baba kumchagua mama bora, asingempata mama bora. Kwa hiyo huyu ni mtoto wangu, nimembeba mgongoni mwangu, baadaye nikamzaa, nikamweka katika uterus yako wewe, ukanibebea miezi 9, kisha ukanikabidhi. Kwa hiyo ni mwanangu nilimzaa. Mama akamwambia, ni kweli, lakini mtoto huyu wewe ulimbeba mgongoni mwako kwa wepesi, na siku unamzaa ulimzaa ukiwa unastareheka, unastareheka ndo ukamzaa, lakini mimi nimembeba wahanan ala wahan, dhiki kwa dhiki, na siku ya kumzaa kurhan, kwa tabu, pengine ningepoteza uhai wangu kwa sababu ya kumzaa. Baba aliposimuliwa hayo akamkumbuka marehemu mama yake, akalia sana, akalia machozi mengi, akamkumbuka mama yake na akakumbuka Mtume alivyosisitiza kumtendea wema mama. Wawasaina al-insana biwalidayhi, tunamuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake, lakini hasa hasa mama yake. Mama ni zaidi. Lakini mama yule akamwambia mumewe, siku moja alikuwepo mchungaji akaingia porini, anakwenda kuchunga mbuzi, anakutana na kitoto kidogo cha mbwa mwitu. Mbwa mwitu mwenyewe kishauawa na simba. Kakionea huruma, akakichukua akaenda kukilea, lakini kinanyonya. Kitanyonya wapi? Bahati nzuri mbuzi ananyonyesha. Akampa wasaa ya mbuzi, akamwambia, we mbuzi, ukimnyonyesha mwanao mbuzi usimsahau na huyu mbwa mwitu mlee, Allah atakulipa fadhila. Na mbuzi hakuwa na khiana, kamlea, kamnyonyesha mbwa mwitu mpaka akakuwa mtu mzima. Siku mchungaji anasafiri, akamwambia mbwa mwitu, mimi nasafiri, huyu mbuzi ndo mama yako, mlee, usije ukamla mama yako, muhifadhi, mchunge. Kisha akaondoka zake. Alivyorudi anamtafuta mbuzi amuoni, anamuona mbwa mwitu kajaa damu mdomoni. Akaambia, kalti ummuk, usije ukawa umemla mama yako. Akaambia, we mzee umechanganikiwa, tokea lini mbwa awe na mama yake mbuzi? Usiku mzima nilimla kiukatili sana yule mpaka nimemmaliza. Ama alikuwa mtamu balaa, umesahau alikunyonyesha? Yule mama anamwambia mumewe, basi huyo mtoto japo nimembeba kwa uzito, baadaye anakuwa zaidi kuliko mbwa mwitu. Atanilipa mabaya, atanivutia bange, ataniita mchawi, hatonisaidia, tumbo la uzazi linaniuma, atamjali mke wake kuliko mimi, anakuwa zaidi ya mbwa mwitu. Na hapa ndo tulipofikia hapa.